Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is a wonderful morning the Lord has given unto us.
Huu ni wakati ambao tumepewa na Bwana,
It is a wonderful morning.
ni wakati wa ajabu sana.
Amen.
Amen.
We are children of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are not like children of man.
Sisi sio kama watoto wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu.
We are children of God.
Sisi ni wana wa Mungu
And Jesus is our King.
na Yesu ni mfalme wetu,
And we are in his kingdom.
na tupo ndani ya ufalme wake.
Amen.
Amen.
And we are here to represent that kingdom.
Na tuko hapa tukiuwakilisha ule ufalme wa Mungu,
And God is ready to confirm his kingdom here in this earth.
na Mungu kupitia sisi yuko tayari kudhihirisha huo ufalme wake.
We are brothers and sisters in Christ.
Sisi ni ndugu kama kaka na dada,
We have one Father.
tuna baba mmoja
And God is our Father.
na Mungu ndiye baba yetu.
Jesus is our King.
Yesu ni mfalme wetu,
He is our Lord.
ni Bwana wetu,
But he loves us as our first brother.
lakini anatupenda kama wadogo zake wa kwanza.
Our brother. He is our King. He is our priest. He is our firstborn among us.
Yeye ni ndugu yetu wa kwanza, kaka yetu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ndiye mfalme wetu.
Hallelujah.
Amen.
So we need to know him.
Na tunahitaji kumjua,
We need to acknowledge him.
lazima tumtambue, tunahitaji kumheshimu, lazima tumtukuze, lazima tumnyenyekee mbele zake, lazima tumtii.
We need to respect him. We need to glorify him. We need to humble before him. We need to obey him. Hallelujah.
Haleluya!
By knowing him
Kwa kumjua yeye ndani kiundani,
deeply, we will be able to be used by him.
tutakuwa na uwezo wa kutumiwa na yeye.
By knowing him deeply,
Kwa kumjua kiundani,
we need to know him deeply.
tunahitaji kumjua kiundani.
Amen.
Amen.
Because this is what Jesus prayed for us.
Na hii ndio
That's what Jesus.
maombi ya Bwana Yesu. Hili ndilo ombi kubwa alilotuombea, kumjua yeye.
Amen.
Amen.
Let's see. We have been speaking about the supremacy of Jesus Christ's name.
Acha tuone, tumekuwa tukiongea ukuu wa kipekee wa jina la Yesu Kristo,
The supremacy. Amen.
ukuu wa kipekee
The name of Jesus.
wa jina la Yesu Kristo.
Wherever it's mentioned,
Jina la Yesu popote lilipotajwa, kule mbinguni, hapa duniani, chini ya ardhi, kuzimu,
in heaven, on earth, under earth, every knee bows down.
kila goti linapigwa mbele yake,
Every knee bows down.
kila goti linapigwa mbele yake,
Every spirit knows who is Jesus is.
kila roho inatambua Yesu ni nani,
Who is Christ?
nani ni Masihi, nani ni Kristo.
Every spirit,
Kila roho,
the spirit of death,
iwe ni roho ya mauti, iwe ni roho ya umaskini, iwe ni roho ya laana, kila roho inapiga goti mbele ya Yesu kwa sababu ni mfalme wa wafalme.
the spirit of poverty, the spirit of curses, every spirit, they bow before the King of Kings. Amen.
Tunahitaji kuwa na ufunuo wa kumjua nani ni Kristo.
Who is Christ? Hallelujah.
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 Let's see John 17.
Acha tuone Yohana sura ya
Praise the Lord. But let's see, before we go to John, open the book of John 20, verse 30 31.
Acha tuone Yohana sura ya 20 ule mstari wa 30 mpaka 30.
This is our key verse.
Hii ni mistari yetu ya msingi.
Amen.
Amen.
I'm going to read in Swahili Bible. John chapter 20, verse 30 to 31. Amen.
Amen.
Can you read together if you are there?
Acha tusome kwa pamoja.
John chapter 20, verse 30 to 31.
Tusome kwa pamoja Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na wa 31.
Hallelujah.
Hallelujah.
1, 2, 3, go. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima
kwa jina lake.
Jesus is Christ.
Unapoamini kwamba Yesu ndiye Kristo,
You will begin to see life.
utaanza kuona uzima, sio kifo.
Not death, but life.
Utaona uzima.
When you begin to realize that Jesus is Christ,
Utakapoanza kutambua kwamba Yesu ndiye Kristo,
at the moment you begin to realize that Jesus is the King,
ndipo wakati utagundua kwamba Yesu ndiye mfalme.
no, when you realize that Jesus is Christ,
Utakapogundua kwamba Yesu ndiye Kristo,
or in another way, when it's the same thing, when you realize that Christ, Jesus is the King,
ni wakati ni sawasawa kabisa na kuelewa kwamba Yesu ndiye mfalme
in your life,
kwenye maisha yako,
you will begin to see miracles.
utaanza kuona miujiza.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli,
At the moment you begin to realize yourself that you are a servant of the King,
wakati utakapogundua wewe mwenyewe binafsi kwamba ni mtumishi wa mfalme, unamtumikia mfalme.
you serve the King. You know, because before I came to preach here,
Kabla sijaja kuhubiri hapa,
our presider came to, he said, Pastor is going, the bishop is going to preach here. When I was there, our presider came to me and said, he just informed that bishop is going now to give the word, to give us the word of God.
Ikaandaliwa kwamba ninaenda kuhubiri neno la Mungu.
Mhudumu wetu, kiongozi wetu wa ibada.
Mhudumu wetu, kiongozi wetu wa ibada akasema,
Amen. He just announced.
Akatangaza kwamba kiongozi anaenda kusimama, askofu wetu anaenda kuhubiri.
But I looked at myself.
Lakini nikatazama, nikajiangalia mimi binafsi mwenyewe.
I looked at myself. I was just wearing casual.
Nilikuwa nimevaa tu kawaida.
Just simple.
Nilikuwa nimevaa tu kawaida.
But I thought now I'm going to stand before the king.
Lakini nikafikiri kwamba ninaenda kusimama mbele ya wafalme.
How can I stand like this?
Ninawezaje nikavaa namna hii?
So I made my mind.
Kwa hiyo nikageuza maamuzi yangu.
I have to go out and change the clothes.
Nahitaji niende tena nikabadilishe mavazi.
Because I'm coming to stand before the king.
Kwa sababu naenda kusimama mbele ya wafalme.
How can I stand before the king casual?
Ninawezaje kusimama mbele ya mfalme nikiwa nimevaa kawaida?
You know, these things must be practical.
Kwa hiyo haya mambo lazima tufanye kabisa Mazoezi.
Not just believing,
Sio tu kwa kuamini, lazima tufanye kabisa kwa mazoezi.
but it is practical. Whenever you stand in the pulpit, you are presenting the kingdom of God.
Popote unaposimama kumwakilisha Yesu, unajua umesimama kuwakilisha ufalme.
You are the ambassador of the kingdom.
Wewe ndio balozi wa ule ufalme,
And the things must happen.
na vitu lazima vitokee.
You need to realize yourself.
Lazima ujitambue wewe mwenyewe binafsi
In every way,
katika kila njia.
we need to respect our king.
Lazima tumheshimu mfalme wetu.
Hallelujah.
Amen.
Open John 17.
Fungua Yohana sura ya 17.
John 17.
Fungua Yohana Mtakatifu sura ya 17.
From verse 1 to 3. To 3. From verse 1 to 3.
Kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa tatu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you there?
Tuko pamoja?
Are you there?
Yes. Tuko pamoja?
Okay. What the Bible says. Moja, mbili, tatu, twende.
Maneno hayo
Aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amen.
Are you there?
Upo hapo?
Are you there?
Upo hapo?
Are you there?
Upo hapo?
We are going to read it again.
Tunaenda kusoma tena mstari huu.
The Bible says,
Biblia inasema,
we are going to read it again. John 17 from verse 1 to 3.
Tunaenda kusoma tena Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu.
1, 2, 3, go.
1, 2, 3, twende.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amen.
To know if we want to have eternal life, if we want to have the eternal life
Kama tunatamani kuwa na uzima wa milele
in every area of our life,
kwenye kila eneo la maisha yetu,
there is a condition.
kuna kanuni.
There is a condition.
Kuna kanuni.
And that condition is to know the only, the true God.
Na hiyo kanuni na hiyo kanuni Na hiyo kanuni ni kumjua
Only the true God.
Mungu wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli.
Second,
Hiyo ni namba moja. Ya kwanza ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli. Pili,
to know Jesus Christ whom God sent.
Na kanuni ya pili ni kumjua Yesu Kristo ambaye Mungu alimtuma.
Haleluya.
If we want to have the liberty
Kama tunatamani kuwa huru
in every area of our life,
kila eneo la maisha yetu,
the first condition, we must know the only,
kanuni ya kwanza, lazima tumjue Mungu pekee, Mungu wa pekee wa kweli.
the true God. Second,
Kanuni ya pili,
Jesus Christ, whom God sent.
tumjue Yesu Kristo wa pekee ambaye Mungu alimtuma.
So that's why we are here
Na ndio maana tuko mahali hapa.
in this week, to know Him, Christ, whom God sent, more deeply.
Tuko mahali hapa ili tumjue zaidi Yesu ambaye Mungu alimtuma kwa undani zaidi.
We are here in this week
Tupo hapa kwenye wiki hili
so that we may learn
ili tujifunze, tumjue Yesu, tumjue Kristo ni nani.
to know Christ. Who is Christ? Who is Christ?
Kristo ni nani?
You know him, but you don't know him deeply.
Tunamjua lakini hatumjui kwa undani.
We need to know him.
Tunahitaji kumjua.
Christ is the King.
Yesu ni mfalme.
Not only the King, but the King of Kings.
Sio tu mfalme, lakini yeye ni mfalme wa wafalme.
Not only the Lord, but is the Lord of Lords.
Sio tu Bwana, lakini ni Bwana wa mabwana.
Hey. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I was reading my Bible this morning
Nilikuwa ninasoma Biblia yangu asubuhi hii
and I was very shocked.
na
I was very shocked. I was very much.
nilishangazwa sana
Because anything we want from God
kwa sababu kila kitu chochote tunachokitaka kutoka kwa Mungu
depends on how
kinategemea kwa namna,
we regard who is He, who Jesus is.
kinategemea na kwa namna gani jinsi tunavyojua Yesu Kristo ni nani.
Yes. Good, perfect. Everything we need in this life
Kila kitu tunachokihitaji kwenye maisha yetu kinatutegemea sisi.
depends on us. The miracles, blessing to occur in our life
Ili miujiza, baraka zitokee kwenye maisha yetu zinatutegemea sisi.
depends on our side. Not God's side.
Haitegemei upande wa Mungu, inategemea upande wetu sisi.
It depends on us.
Inategemea upande wetu sisi.
We can decide to be blessed
Tunaweza tukaamua tubarikiwe
or not to be blessed.
au tusibarikiwe.
We can decide to become rich
Tunaweza tukaamua kuwa matajiri
or to live the normal life.
au tukaishi maisha ya kawaida.
It is not God who decides for us,
Wala sio Mungu anayefanya maamuzi.
but it is you and me.
Ni wewe na mimi tunaoamua,
We decide. And I will show the scripture.
na nitakuonyesha maandiko.
You know, most of the time I used to hear from one of my spiritual father. He used to say such kind of words. I couldn't understand him.
Unajua, kwa muda mwingi nilikuwa na baba wa kiroho ambaye alitumia alikuwa akiniambia maneno kama haya,
Such kind of words. I couldn't understand what he was saying.
lakini singeweza kuelewa.
But big God, Jesus, God, he has a time for everything
Lakini Mungu ana wakati wake wa kila jambo,
to make us to understand every word which the Lord has spoken to us.
ili tumuelewe, ili kutufanya tumuelewe kila neno ambalo analisema ndani yetu.
God has already determined for you and me to be blessed.
Mungu ameshaamua tayari kwamba sisi, mimi na wewe, tubarikiwe.
That is why he died at the cross.
Na ndio maana alikufa msalabani.
God has decided everyone to go in heaven.
Kila Mungu ameshaamua kila mmoja aende mbinguni
By believing the work of the cross.
kwa kuamini kazi ya msalaba.
God has decided everyone to be filled by the Holy Spirit.
Yaani Mungu ameshaamua kila mmoja wetu ajazwe na Roho Mtakatifu.
You know, don't say if God wants.
Mungu unajua neno linasema Mungu akitaka.
Never say. God, He has already decided at the cross.
Mungu alishaamua msalabani
And He concluded, it is finished.
na alisema imekwisha.
In John 19:30,
Tunajua kwenye Yohana sura 19
30,
mstari wa 30
He said, it is finished.
akasema imekwisha.
He did everything for us.
Alifanya kila kitu kwa ajili yetu, kila kitu.
Everything. So it is our own decision now to believe, to accept,
Kwa maamuzi yetu sasa kuamini, kukubali,
so that everything is become ours.
ili kila kitu kiwe cha kwetu,
Everything.
kila kitu.
If you begin to honor our Lord Jesus Christ,
Utakapoanza kumtukuza Bwana wetu Yesu,
honor, to respect
utakapoanza kumheshimu
in a different way,
kwa namna ya tofauti
from the bottom of your heart,
toka vilindi vya moyo wako,
to obey Him,
kumtii yeye,
to listen from Him,
kumsikia yeye
and to do according whatever He commands you.
na kufanya mapenzi yake, kufanya chochote anachotaka ufanye.
I'm telling you that I'm giving you the assurance.
Ninakupa uhakika
Within 2-3 years,
ndani ya miaka miwili mitatu,
everybody will salute to you.
kila mmoja atatoa saluti kwa Yesu.
No, he will salute to you. Everybody will salute to you.
Na kila mmoja atakayekuwa mbele yako atapiga saluti kwako.
If you decide yourself
Kama utaamua mwenyewe
to respect the king,
kumheshimu mfalme, kumsikia mfalme,
to hear the king, to do whatever he commands you, I'm telling you the truth.
kufanya chochote atakachokuamuru ufanye, anakwambia ukweli,
Everything will be possible to you.
kila kitu kitawezekana kwako. Kila kitu kitawezekana kwako,
Will be possible. And God will open the doors for you.
na Mungu atafungua milango kwa ajili yako.
Sit down, please.
Tafadhali naomba tuketi.
I am serving the king.
Ninamhudumia mfalme.
God is God of impossibilities.
Mungu ni Mungu ambaye anafanya yasiyowezekana.
God is God of impossibilities.
Mungu ni Mungu anayefanya vitu ambavyo haviwezekani.
Hear me.
Nisikie,
I am not trying to convince you.
sijitahidi kukushawishi.
I am telling you the truth.
Ninakwambia ukweli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Open the book of Matthew
Hebu fungua kitabu cha Mathayo sura ya 9.
9. Matthew 9.
Sura ya 9, Mathayo sura ya 9.
Matthew 9 from verse 27.
Mathayo sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 27.
Can you read together?
Je, tunaweza tukasoma kwa pamoja? Tusome 1, 2, 3. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani,
Wale vipofu walimwendea, akawaambia, "Naamini kwamba naweza kufanya hivi." Wakamwambia, "Naam." Oh, okay. Can we read again?
Je, tunaweza tukasoma pamoja tena?
Kwanza mstari wa 27.
Vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, Mwana wa Daudi. I have already explained to you
Nimekwisha kukueleza tayari.
why
Vipofu wawili
they cried out.
walipiga kelele.
Eh? Why did they cry out?
Je, unafikiri kwa nini walipiga kelele?
Amen.
Amen.
Amen. When I'm serving here, listen, Janet. Janet, listen here. There is a ministering angels of heaven working with me.
Ninapokuwa ninahudumu hapa, mtumishi, ujue kwamba nipo pamoja na jeshi la malaika wakihudumu pamoja nami.
Amen. I am carrying the king and the angels, their servants who serve the king.
Nimembeba mfalme na malaika ni watumishi wa hudumu wa mfalme.
So if there is any problem, the angels will sort out that problem.
Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote, malaika watashughulika nalo.
Hallelujah.
Haleluya.
So listen.
Kwa hiyo sikia,
So these two blind people,
hawa vipofu wawili,
these two blind people,
hawa vipofu wawili,
these two blind people,
hawa vipofu wawili
they called upon Jesus.
walimwita Bwana,
They called upon Jesus.
walimwita Yesu,
They followed him.
walimfuata,
They followed him.
walimwendea,
They followed him
wakamwendea kila alipoenda,
everywhere. Till when Jesus
mpaka Yesu
came to his own house.
alipokuja kwenye nyumba yake.
Praise the Lord.
Amen.
So what? Why Jesus left these two blind until when he was just walking, knowing these two are two blinds, they had no sight like you, but they were just following him.
Unafikiri kwa nini Bwana Yesu aliwaacha hao vipofu wawili akitambua hawaoni, hawamuoni, lakini wanamfuata? Unafikiri kwa nini aliwaacha mpaka alipofika nyumbani?
And what kind of question he asked them?
Na tazama ni aina gani ya swali alilowauliza.
What kind of question?
Unajua ni swali gani alilowauliza?
Can you read here?
Je, tunaweza tukasoma wote kwa nguvu mstari wa 28 swali la 3.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Amen.
Amen.
Close that door. I don't want any kind of disturbance. Close that door.
Funga mlango.
And do you believe that I can do this? Close that door.
Funga mlango.
I don't want no, not outside.
Usitoke, asitoke mtu.
Don't go outside.
Asitoke mtu.
Okay. Thank you. Thank you. Okay, listen. Okay.
Haleluya.
Why? Do you believe? Do you understand? Be quiet. Do you no?
Je,
Do you think I can do this?
mnaamini kwamba anaweza kufanya hili?
That question.
Hilo swali, hilo swali, hili swali, hili swali.
This question. That question was not asked only for those guys,
Na swali hili hawakuulizwa tu hawa vipofu wawili,
but Jesus asking you today,
lakini Yesu pia anakuuliza na wewe leo,
do you believe that I can do this?
Je, unaamini kama anaweza kufanya hilo?
He's asking you today.
Anakuuliza leo, anatuuliza leo, anakuuliza mteule.
Ntale, Teule. The Lord is asking you.
Yesu anakuuliza,
He's here right now.
yuko hapa anakuuliza
By His word.
kwa neno lake.
Do you believe that I can do this?
Je, unaamini kama anaweza kufanya hili?
Whatever, any kind of problem you got,
Haijalishi tatizo lolote ulilonalo,
any challenge you have in your ministry,
changamoto yoyote ulionayo kwenye huduma,
but the Lord is giving you the question.
lakini Yesu anakuuliza tu swali,
Do you believe that I can do this?
je, unaamini kama naweza nikalifanya hili?
He's asking you.
Anakuuliza
You are following him and Jesus is quiet.
wewe, unamfuata na yeye yuko kimya,
But he's turning to you.
lakini amegeuka anakuuliza,
You are following me. You are following me.
unanifuata
You are crying out to me.
kweli? Unapiga kelele.
Do you believe that I can do this?
Je, unaamini kama naweza kulifanya hili?
Do you believe that I can do this?
Je, unaamini kama naweza kufanya hili?
See, my brother, my sister.
Tazama ndugu yangu.
Amen.
Amen.
Let's read it together. Read it again.
Wacha tusome tena kwa pamoja
Verse 28.
mstari ule wa 28.
Uh-huh. What was their answer?
Je, jibu lao lilikuwa ni jibu gani? Wakamwambia naam, wakamwambia naam Bwana.
Moja, mbili, twende. Wakamwambia, naam. What the meaning of naam Bwana?
Inamaanisha nini kusema naam Bwana?
Why did they call him Bwana?
Kwa nini walimuita Bwana?
These guys, they respect Jesus as God himself.
Hawa walimheshimu Yesu kama Mungu mwenyewe.
That's why they call him Lord.
Ndio maana wakasema Bwana,
It is not Lord, just it is Bwana, the Lord God.
Bwana Mungu, Bwana.
They respect him as God himself.
Walimheshimu Bwana Yesu kama Mungu,
As God himself.
kama Mungu mwenyewe.
Yes, God, you can do it.
Ndiyo Bwana, naam Bwana, unaweza kufanya.
Yes, God, you can do it for us.
Ndiyo Bwana, unaweza kufanya kwa ajili yetu.
And what was Jesus' response?
Na Yesu aliitikiaje? Aliitikia nini?
In verse 29.
Tuone kwenye mstari wa 29.
Yes, moja, mbili, tatu.
Ndipo alipowagusa macho yakafunguka.
Ndipo alipowagusa macho akasema, no. Let's read again 29. Ndipo alipowagusa macho
Ndipo alipowagusa macho akasema, kadiri ya imani yenu mpate.
kwa kadri ya imani yenu mpate. According to your faith.
Kwa kadiri ya imani yenu
See.
mpate.
Not Jesus never said according to my faith I heal you.
Hakusema kwa ni kulingana kwa kadiri ya imani yangu, kwa kadiri.
He never said according to my faith I heal you.
Hakusema kulingana na imani yangu na wapo.
He never according to my faith get your sight. He never said.
Hakusema ni kulingana na imani yangu mpate kuona, hapana.
Never. He said according to your faith.
Lakini alisema kwa kadiri ya imani yenu.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
According to the kind of standard you have raised it for me.
Alichokisema ni kwamba kulingana na uelewa ambao na ile heshima ambayo mmeinua na kunijua mimi, pokeeni.
Receive it. According to the standard you have raised your standard upon You need to raise the standard of our Lord.
Kiwango ambacho imeinua. Tunahitaji kuinua kiwango cha Bwana.
I told you last time,
Nilikwambia hata wakati uliopita,
Zacchaeus was a short man,
Zakayo alikuwa ni mtu mfupi,
but he wanted to see Jesus.
lakini alitamani kumwona Yesu.
What kind of man is this?
Huyu Yesu ni mtu wa namna gani?
The one who raises the dead.
Na Yesu anayefufua wafu,
He opened the blinds.
anafungua wa vipofu,
He makes the deaf to hear.
anaponya viziwi,
He makes the leper to be cleansed.
anawaponya wenye ukoma.
What kind of man is this?
Huyu ni mtu wa mtindo gani?
He was a very short man.
Alikuwa ni mfupi sana,
And Jesus was so much crowded.
na Yesu alikuwa kwenye umati mkubwa,
So he made his decision.
na akafanya maamuzi, akafanya akili,
He made his mind. He said, I have, whatever it might be,
akasema liwalo na liwe,
I must see him.
lazima nimuone Yesu,
I must see him.
lazima nimuone Yesu.
He made his own decision.
Alifanya maamuzi binafsi.
And what happened?
Na nini kilitokea?
Because he made his own decision,
Kwa sababu alifanya maamuzi yake binafsi, alijinyenyekesha.
he humbled himself. You know, it was not easy.
Usifikiri ilikuwa ni rahisi.
He was a rich man,
Alikuwa ni mtu tajiri,
respectable man, a father of family.
ni mtu anayeheshimika na kujulikana, ni baba wa familia,
But he climbed to the tree
lakini akapanda juu ya mti
so that he may see Jesus.
ili amuone Yesu.
And when Jesus noticed about this,
Na Yesu alipoligundua hilo
direct,
direct, moja kwa moja, moyoni mwake
his heart was too much touched.
aliguswa sana na jambo lile,
Because this man wanted to see him.
kwa sababu huyu mtu alitamani kumuona Yesu.
And when Jesus came, he looked up.
Alipokuwa akipita pale, akatazama kwenye mti, akamwambia Zakayo,
He said, Zacchaeus, you know, I'm telling you the truth.
unajua ninakwambia ukweli,
Nobody mentioned about, oh, this is Zacchaeus up the tree.
hakuna ambaye alimwambia Yesu huyu ni Zakayo,
But because Jesus is God,
kwa sababu Yesu ni Mungu,
he knows.
anatujua kila mmoja, anamjua kila mmoja wetu,
He knows what kind of situation we are passing by.
na anajua tunapitia hali ya mtindo gani.
I need my financial issue, God knows.
Hata kama ni habari zangu za uhitaji wa kifedha, Mungu anajua.
I have sickness, God knows.
Hata kama nina ugonjwa, Yesu anajua.
I have some pains, God knows.
Hata kama nina aina ya maumivu, nina maumivu, Mungu anajua.
Even before I say anything,
Hata kabla sijasema kitu chochote, anajua kila kitu.
He knows everything. He don't need any kind of explanations.
Hahitaji maelezo yoyote.
There is a way
Kuna namna
I must raise my standard
lazima niinue
of knowing who is Christ.
kiwango cha kumjua Yesu Kristo ni nani, na baada ya hapo
Then everything will be sorted out.
na kila jambo litatatuliwa,
Everything will be sorted out.
kila jambo litatatuliwa.
So Jesus replied
Na Yesu akajibu
over here
akasema
in verse 29
kwenye ule mstari wa 29,
B. Hallelujah.
Haleluya, ule mstari wa 29b, Biblia inasema
The Bible says, ndipo alipogusa macho.
ndipo
Can you read it together? Let's go. Ndipo alipogusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu
alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate.
Kiwango mnachonijua mimi.
Do you hear me?
Unanisikia vizuri?
According to the level of your understanding of me.
Kulingana na kiwango cha kunijua mimi.
Good. Receive it.
Pokea.
And what the Bible says,
Na unajua Biblia inasemaje?
verse 30, macho yao, moja, mbili, tatu, twende.
Ule mstari wa 30,
Macho yao yakafunguka.
macho yao yakafunguka.
Macho yao yakafunguka. Macho, that's it. Macho yao.
Their eyes,
Their eyes were open.
macho yao yakafunguka.
So if it was simple like that, if it was simple like that,
Sasa kama ilikuwa ni rahisi kama kwa namna hii,
no, we are here. God wants to perform great things to each one of us.
Unajua tuko hapa na Mungu anataka afanye mambo makubwa kwa kila mmoja wetu.
I'm telling you the truth.
Ninakwambia ukweli.
This year,
Huu
I am praying to broadcast about
ninaomba kurusha
5 women who are conceived in a miraculous way.
huu mwaka ninatamani kutangaza kwenye vyombo vya habari, kutoa ushuhuda kwenye vyombo vya habari juu ya wanawake kama watano ambao wamepata mimba kwa jinsi ya miujiza ya ajabu,
In a miraculous way.
katika miujiza namna ya ajabu, baada ya kuombea
After praying for them, one of them,
mmoja baada ya mmoja,
she was in a marriage more than 10 years.
na mmoja wao alikuwa kwenye ndoa takriban miaka zaidi ya miaka 10.
When I prayed for her, she conceived.
Nilipomwombea akapokea.
Another one, 11 years.
Na mmoja alikuwa ni takriban miaka 11 kwenye ndoa yake.
When I prayed for her, she conceived.
Nilipomwombea naye akabeba mimba.
Another one, 14 years.
Na mwingine miaka 14.
When I prayed, she conceived.
Nilipomwombea akapata mimba.
Another one, 15 years.
Na mwingine miaka 15.
When I prayed, she conceived.
Nilipomwombea akapokea neema ya uzao.
And good enough, she's a wife of doctor.
Na huyu mwingine ni mama, ni mke wa daktari.
And another one,
Na mwingine,
my goodness. I said, this testimony, I must broadcast it.
oh, kwa kweli huyu lazima nitangaze huyu.
You know, the king does things which are impossible.
Unajua mfalme anafanya mambo ambayo hayawezekani
Impossible.
yasiyowezekana.
Your church must grow.
Kanisa lako lazima likue,
The ministry which the Lord called you to do
na huduma ambayo Mungu alikuita ili uifanye lazima ipanuke,
must expand. It is not by might,
na si kwa nguvu zako, na si kwa nguvu zako, kwa uwezo wako,
not by power. It is by the revelation of the Holy Spirit. Who is Christ?
na ni kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu ambaye ni Kristo,
Who is Christ?
ni kwa kumjua nani Kristo ni nani, nani aliye ndani yako ni nani, ni kumjua nani aliye ndani yako ni nani, ni kujua aliye ndani yako ni nani.
Who is in you? Who is in you? By knowing who is in you,
Kwa kujua ni nani aliye ndani yako,
you will conquer your territory.
utamiliki ufalme, eneo lako utalitawala,
You will, my goodness, you will conquer. Utamiliki eneo Mungu alilokupa, utalimiliki by knowing who Christ is.
utamiliki eneo lako. You will conquer your territory. Kwa kujua Yesu Kristo ni nani aliye ndani yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you think it is
Unafikiri ni rahisi au unafikiri ni mepesi?
For those brothers and sisters from all the way to Korea to come and suffer to stay in the village?
Je, unafikiri ni rahisi kweli hawa ndugu kutoka kule Korea Kusini kuja mpaka hapa kukuhudumia wewe?
Almost, no, not to kuhudumia wewe. To come and stay in the village.
Kuja na kukaa kabisa, sio tu kuja kukaa kabisa vijijini.
You think money can do that?
Je, unafikiri fedha inaweza kufanya? Elimu yako inaweza kufanya hayo?
You need more than money.
Unahitaji zaidi ya pesa.
You need more than money.
Unahitaji zaidi ya pesa.
I'm telling you the truth.
Ninakuambia ukweli.
You need more than money.
Unahitaji zaidi ya pesa.
There is a power beyond money.
Kuna nguvu zaidi ya pesa.
More than money. You need Christ in you.
Unahitaji Kristo ndani yako.
You need to manifest the power.
Unahitaji kudhihirisha nguvu.
You need to manifest the kingdom.
Unahitaji kudhihirisha ufalme.
I am telling you the truth.
Ninakuambia ukweli.
Soon, very soon,
Mapema hivi karibuni,
your people around,
watu walio karibu nao
they will insult you.
watakupigia saluti. Watakupigia saluti.
I am telling you the truth.
Ninakuambia ukweli.
Carry the king with the respect.
Mungu ni Mungu.
Carry the king. The king who is in you, carry him with the great respect.
Mungu aliye ndani yako ni mfalme.
No. Carry the king. Carry the king who is in you
Mbebe, mbebe mfalme aliye ndani yako.
in high respect.
Mbebe mfalme aliye ndani yako kwa heshima kubwa.
Honor him.
Mheshimu, mnyenyekee, tii.
Respect him. Obey him. He will make you to see the goodness
Atakufanya uyaone mema
in this earth.
hapa duniani.
Amen. You know why Jesus taught us the way how to pray?
Unajua kwa nini Yesu alitufundisha namna ya kuomba, namna ya kusali?
Why?
Kwa nini?
When the disciple asked him,
Wanafunzi wake walipomwendea
they teach us how to pray.
walimwambia, "Mwalimu, tufundishe namna ya kuomba."
He said, when you pray, pray like this.
Na akasema, salini hivi:
Pray like this. Our Father in heaven,
Baba yetu aliye mbinguni,
hallowed be your name.
jina lako litukuzwe,
Your kingdom come.
ufalme wako uje,
Your will be done here on earth as it is in heaven.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
You know what does it mean?
Unajua maana yake ni nini?
In heaven, he said, pray so that the will of Father may be done here on earth as it is in heaven.
Kule mbinguni aliomba kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama yalivyo huko mbinguni.
In heaven there is no sickness.
Unajua kule mbinguni hakuna ugonjwa.
In heaven there is no poverty.
Kule mbinguni hakuna umaskini.
In heaven there is no curse.
Kule mbinguni hakuna laana.
And Jesus said, pray so that whatever it is in heaven may come down in your life.
Na Yesu alisema, ombeni ili chochote kilicho kule mbinguni kije kwako katika maisha yako.
Amen. What do you think?
Je, unafikiri nini?
This is the mind of God. Whatever it is in heaven,
Kile ambacho kiko mbinguni,
pray so that it may come
omba ili kije kwenye maisha yako.
into your life. Amen. If heaven there is a joy,
Kama mbinguni kuna furaha,
let that joy come into your life.
furaha ije kwenye maisha yako.
If in heaven there is a peace, let the peace come into your life.
Kama kule mbinguni kuna amani, acha ile amani ije kwenye maisha yako.
If in heaven there is a riches, let the riches come into your life.
Kama kule mbinguni kuna utajiri, utajiri uje kwenye maisha yako.
Whatever.
Chochote.
You know, Jesus
Unajua mfalme wa ajabu
is a wonderful king.
ni mfalme wa ajabu.
Amen. Whatever it is in heaven,
Chochote kilicho kule mbinguni,
he want it, what if he said, whatever it is in heaven, bring it in your life.
mbele kilete
Jesus,
Yesu
wonderful King.
ni mfalme wa ajabu.
Let me show you then as I finish this morning.
Acha nikuonyeshe kitu wakati tunaelekea kumaliza.
Jesus was here. When Jesus was here in the physical,
Yesu alipokuwa katika mwili hapa duniani kwa miaka 30 takriban,
for 30 years, he manifested the kingdom of God.
aliudhihirisha ufalme wa Mungu.
Matthew chapter 9. Matthew chapter 9 verse 35.
Ule Mathayo sura ya 9 mstari wa 35.
Are we together?
Bado tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Can you read it together?
Tunaweza kusoma kwa pamoja, 1 2 3.
Matthew 9 chapter 35.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 35.
What the Bible says. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji.
Naye Yesu na vijiji
How wonderful it is. Katika miji yote na vijiji.
na vijiji.
In the villages and towns. Let's read together again.
Acha tusome kwa pamoja.
1, 2, 3. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuwaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Naye Yesu miji yote na vijiji, katika masinagogi yao na yote wa kila aina.
You see the kingdom. You see the kingdom.
Unauona ufalme?
The Bible says,
Biblia inasema,
I'm going to read alone.
ninaenda kusoma peke yangu.
Sasa, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme. Sasa, when he was teaching about the kingdom, he was showing them what comes from the kingdom.
Na alipokuwa akiwafundisha alikuwa anawaonyesha kile kinachotokea, matokeo ya ufalme.
What comes out from the kingdom. So we are seeing now here what was coming, what came from the kingdom, what comes from the kingdom.
Na hapa tunaona na nini kinachotoka kwenye ufalme.
Kuponya magonjwa yote.
Tunaona kuponywa magonjwa yote
From heaven, from the kingdom of heaven, there is a healing.
kutoka kwenye ufalme wa mbinguni. Kuna kuponywa magonjwa
Na kuponya magonjwa yote.
na kuponywa magonjwa yote.
Healing from heaven, there is a healing to every kind of disease.
Kutoka mbinguni kuna kuponywa magonjwa yote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na udhaifu wa kila aina.
Na udhaifu wa kila namna, every kind of weakness.
And every kind of infirmity.
Na kila aina ya udhaifu.
Hey, that's the kingdom.
Huo ndio ufalme.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The Bible says, na alipowaona makutano aliwahurumia.
Na Biblia inasema
Jesus is a, it, Yesu anapo, when Jesus see you in any kind of being troubled, he feels the compassion.
Yesu akikuangalia, Yesu anapokutazama kwenye aina yoyote ile ya tatizo, anakuhurumia. Akusaidie.
He's ready to help you.
Yuko tayari kukusaidia.
But sometimes his ways are not our ways.
Lakini saa nyingine njia zetu sio njia zake.
His ways are not our ways.
Njia zetu sio njia zake.
Began to respect him.
Anza kumheshimu.
In every way.
Kwa kila namna.
In every way.
Kwa kila namna, kwa kila njia.
Respect him.
Mheshimu.
I have seen in my life.
Nimeona kwenye maisha yangu.
I have seen in my life.
Nimeona kwenye maisha yangu.
People who respect the king by giving special offerings, they are in a different way. Their life in this earth, they are always enjoying the good life.
Nimeona kwenye maisha yangu watu ambao wanamheshimu mfalme Yesu kwa kumpa, kwa kumtolea na kujitoa vyema vizuri, kwa kweli wanaishi maisha ya furaha.
People who supports the work of this kingdom to extend.
Wale wanaoshiriki kuhudumia ufalme, kupanua ufalme, kujenga ufalme,
There are people who are joyful.
ni watu ambao wamejawa na furaha kubwa.
Those people who give to expand God's kingdom.
Watu ambao wanatoa ili kupanua ufalme.
Those people who support the kingdom.
Watu wanaohudumia ufalme wa Mungu.
God is always ready to bless them in every way.
Na Mungu siku zote yuko tayari kuwabariki kila eneo.
In every way. So be part of
Kwa hiyo
expanding this kingdom.
uwe sehemu ya kueneza ufalme wa Mungu.
Be joyful.
Uwe na furaha.
Know the King who called you.
Umjue mfalme aliyekuita.
Teule.
Mteule.
Know the King who called you
Mjue mfalme aliyekuita
to become a small king.
kuwa na wewe mfalme mdogo.
Amen.
Mheshimu, mtukuze, mnyenyekee, mtii.
Glorify him. Humble before him. Obey him. Amen. Wherever he speaks to you, wherever he commands you,
Chochote atakachosema, chochote atakachokuamuru fanya.
do it with a joyful heart.
Fanya kwa moyo safi, fanya kwa moyo mweupe.
Do it with a joyful heart.
Fanya kwa moyo safi, moyo mweupe.
Do it with a joyful mind.
Yaani fanya tu kwa nia njema,
With a joyful, joyful,
kwa furaha,
joyful heart.
kwa furaha, kwa moyo mweupe, moyo safi.
Whatever you give, do it with a joyful heart.
Chochote unachotoa fanya kwa moyo wa furaha.
Yes, to the King.
Kwa mfalme.
He doesn't want to take anything from you,
Hahitaji kitu chochote kutoka kwako, lakini anatamani kubariki.
but he wants to bless you. When you serve him,
Unapomhudumia, unapomtumikia, tumikie kwa furaha.
serve him with a gratitude. Amen.
Amen.
With a joyful heart, with a thankful heart,
Kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa shukrani,
knowing He's my King,
kutambua yeye ni mfalme wangu, ni Bwana wangu,
He's my Lord, He's my Creator,
ni muumbaji wangu, ni yeye ni mambo yote, ni kila kitu.
He's my everything. Amen.
Amen.
Then you will begin to see every door will be open for you.
Utaanza kuona kila mlango unafunguka kwa ajili yako.
May God bless you.
Mungu akubariki.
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 Thank you
Baba, tunakushukuru kwa wakati huu mzuri ambao umetupatia.
for this wonderful morning which you have given unto us. Thank you, Father.
Tunakushukuru Baba, tumekusikia neno lako
We have heard your word and we are ready to obey it.
na tuko tayari kulitii neno lako,
It is by doing whatever you command.
na ni kwa kufanya chochote unachotuamuru tufanye, ndipo tutakapoona baraka zako.
That's how we will see your blessings. You are our King.
Wewe ni mfalme wetu,
We are your servants.
sisi ni watumishi wako.
You are our Lord.
Wewe ni Bwana wetu.
We want to obey you so that we may see your goodness in this earth.
Tunatamani tukutii wewe ili tuone wema wako hapa duniani.
Father, thank you.
Baba, tunakushukuru.
Bless each one of us.
Bariki kila mmoja wetu,
Let all of us
kila mmoja wetu Kila mmoja wetu akutumikie wewe kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa furaha na nia njema,
serve you with a joyful heart, thankful mind, in Jesus' mighty name.
kwa kupitia jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Father, we pray. Amen.
Amen.